Da, da. Ka, ka. Moja, mbili, tatu, nne.
Hii shule imefunguliwa mwaka 2023 kupitia mradi wa BOOST, ambapo tuliingiziwa kiasi cha pesa shilingi milioni 347,500,000 ambazo zimewezesha kujenga madarasa 9 ikiwemo vyumba viwili vya darasa la awali, matundu 16 ya vyoo ambapo matundu 8 ya wasichana na matundu 6 ya wavulana, lakini pia matundu 2 kwa ajili ya walimu. Kuwepo kwa shule hii kumesaidia wanafunzi kuwa wengi na kuandikisha darasa la awali watoto wengi. Shule hii ina jumla ya wanafunzi 455, wavulana ni 230, wasichana ni 225, na darasa la awali tuna wanafunzi 86. Shule hii imewasaidia wanafunzi kupata elimu vizuri, wanakaa sehemu salama, madarasa yako vizuri. Kwa hiyo wanafunzi wote wanaweza kusoma hii shule, pia hata wale ambao wana mahitaji maalum. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameleta mradi huu mahali hapa ambao umekuwa ni ukombozi kwa jamii yetu. Tunamshukuru sana na tunaomba aweze kufanya hivyo na sehemu zingine.
Da, u, ni. Da, da. Ka, ka. Moja, mbili, tatu, nne, tano.
Kwanza tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutujengea shule mpya na kutuletea madawati ya kutosha. Pia tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutujengea shule mpya, kwa sababu tulikuwa tunatembea umbali mrefu, sasa tunatembea umbali mfupi. Mara ya kwanza tulikuwa tunasoma shule ya msingi Uliwa, sasa tunasoma shule ya msingi Mapinduzi na pia tunatembea umbali mfupi. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia imetujengea shule mpya na imetuletea madawati na madarasa imetujengea, na tunahitaji kusoma kwa bidii. Imetuletea miundombinu, madarasa, madawati, vyoo, ofisi za walimu nzuri. Ninahamasisha wanafunzi wenzangu kusoma kwa bidii kwa sababu taifa sisi linatutegemea kuwa viongozi na kuiendeleza jamii. Mimi nikiwa mkubwa ninapenda kusomea mwandishi wa taarifa ya habari wa TV kwa sababu nitawapatia taarifa watu ambao hawazijui.
Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea shule ya msingi Mapinduzi. Pia imetujengea madarasa rafiki na kutupatia vifaa vyote vya muhimu darasani. Pia tunaishukuru serikali kwa kutujengea vyoo rafiki kwa wanafunzi na kupata huduma zote shuleni. Pia tunaishukuru serikali kwa kuwajengea shule wadogo zetu elimu ya awali ili na wenyewe waje kufikia elimu ya msingi. Ahadi yangu kwa serikali, kutokana na ujenzi wa madarasa haya mazuri, naahidi kuwa nitasoma kwa bidii kufikia hadi chuo kikuu na nitakuwa mhandisi wa ujenzi.